Zangu wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambapo tutafanya maandamano ya Ekaristi kutoka hapa kuelekea kule Msimbazi Center. Na katika kituo hiki cha Dusi ambapo tunaanzia maandamano haya, ningependa tuanze kwanza tusikilize neno la Mungu na tafakari kidogo. Na neno la Mungu nalitoa katika barua ya Paulo, barua ya kwanza ya Paulo kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Mungu. Ndugu zangu waamini, sheria ya kanisa inatuambia kwamba sakramenti iliyo bora kabisa ni Ekaristi Takatifu, ambamo Kristo Bwana mwenyewe yumo, anapokelewa, anatolewa na kupokewa, na kwayo kanisa linaendelea kuishi na kukua. Sadaka ya Ekaristi iliyokumbushwa kifo na ufufuko wa Bwana, ambayo kwayo sadaka ya msalaba inaendelezwa siku zote, ni kilele na chemichemi za ibada zote na maisha ya Kikristo. Hii ni sheria ya 897. Pia hata katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1324. Waamini wa Kristo wanapaswa kuichukulia Ekaristi Takatifu kwa heshima ya juu kabisa. Wanapaswa kuwa na ushiriki hai katika adhimisho la sadaka hii bora sana na kuipokea sakramenti hii kwa uchaji mkubwa na mara nyingi, na kuionyeshea heshima kwa uabudu mkubwa kabisa. Sheria ya Kanisa nambari 898. Kwa hiyo tunaalikwa kuichukulia Ekaristi Takatifu kwa heshima iliyo kubwa kabisa na kuipokea kwa uchaji mkubwa. Ndio maana mara zote kanisa linatualika tunapoenda kukomunika, tuonyeshe heshima kubwa, tupokee kwa uchaji mkubwa. Na mtu anapoenda kukomunika, kabla ya kupokea, kama alikuwa amesimama, basi walao ainame kabla ya kupokea. Itakuwa inaonyesha heshima, na utakuwa heshima kwa Yesu wa Ekaristi, na pia utakuwa unapokea kwa uchaji. Na ndio maana unaona Mara nyingi tunapokuwa na maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, kama wako mapadri wengi wanaoadhimisha, wanapokuja altareni kupokea huwa anapiga goti. Anapiga goti na anapokea. Kwa hiyo hata sisi tunapoenda kumpokea Kristo, kabla ya kumpokea walao ukiinama utakuwa utaonyesha heshima na utampokea Kristo kwa uchaji. Na pia kanisa limeruhusu kupokea Ekaristi mdomoni na hata mkononi. Lakini pia ni kuangalia kwa wale ambao wanapenda kupokea mkononi, je, mkono wako ukoje? Maanake kuna wengine unakuta mkono una jasho kabisa, ni uko chepe chepe, na anataka kupokea Ekaristi katika mkono na mkono uko chepe chepe. Au mwingine amechorachora pale, sijui mahesabu yake, amepiga mahesabu yake pale au nini. Katika hali ya namna ile, ukimpokea inakuwa huonyeshi uchaji wote kwa Kristo. Basi utafungua mdomo, utakuwa unampokea kwa heshima zaidi kuliko kwenye mkono ambao uko chepe chepe au mkono ambao umechorwa chorwa. Na wakati mwingine unakuta hata mama labda amebeba mtoto, amemshikilia mtoto, na mkono mwingine una sijui kitambaa, una kitu gani, na bado anataka apokee kwenye mkono huu ambao una kitambaa na huko amebeba mtoto. Kwa nini usifungue mdomo? Fungua mdomo na kuwa ni bora zaidi kuliko kwenye mkono ambao tayari hauonyeshi kwa namna yote kwamba unampokea Kristo kwa heshima au kwa uchaji. Na hata tunapo mpokea tunahimizwa kwa kweli baada ya kupokea, unaporudi sehemu yako unafanya nini? Unamumunya taratibu taratibu. Kuna wengine ambao unakuta wanafanya nini, wanatafuna kama karanga au mahindi ya kukanga. Hapana. Naondoka taratibu taratibu ukimumunya na mpaka ufike sehemu ya kwako, pige magoti umalizie. Na wala sio heshima baada ya kupokea hivi na hapo hapo unaendelea unaanza kuimba. Yaani hata Yesu hajatoka mdomoni unaanza kuimba. Hapana. Wewe kimya kimya zako mpaka kwenye benchi pale, alafu ukishamaliza meza na ndio anze kuimba. Hiyo itakuwa inaonyesha heshima kwa Kristo wa Ekaristi. Ekaristi Takatifu ni chemchemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Sakramenti nyingine kama zilivyo pia huduma zote za kanisa na kazi za utume zaungana na Ekaristi na zaelekezwa kwake. Kwani katika Ekaristi Takatifu mna hazina ya kiroho ya kanisa, yaani Kristo mwenyewe, Pasaka wetu. Jana tulikuwa tumesikia mafundisho waliotoa mada kuonyesha hazina tulionayo katika kanisa Katoliki, ambapo kwa kweli inashangaza kuona kwamba wengine wanaacha hazina hiyo wanaenda huko kuzunguka huko na huko. Tuna hazina ambayo haipatikani katika kanisa lolote, katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo ndugu zangu, tuikimbilie hazina hii. Ndugu zangu wapendwa, Ekaristi ni kilele cha tendo la Mungu la kutakatifuza ulimwengu katika Kristo na kilele cha tendo la kumwabudu Mungu wa mpalo watu Kristo. Hii ipo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1325. Ekaristi Takatifu ndiyo moyo na kilele cha uzima wa kanisa, kwani ndani yake Kristo ulishirikisha kanisa lake viungo vyake vyote na sadaka yake ya sifa na shukrani iliyotolewa msalabani kwa Baba yake mara moja kwa daima. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1407. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta aliwahi kusema, kila saa moja tunayotumia kuabudu inafurahisha moyo wa Yesu Na hivyo majina yetu huandikwa mbinguni kwa ajili ya uzima wa milele. Pia Askofu Mkuu Fulton Sheen naye aliwahi kusema, saa moja takatifu ya kuabudu ni kushiriki katika harakati za ukombozi. Naye Mtakatifu Padre Pio aliwahi kusema, saa moja takatifu mbele ya Ekaristi ni muhimu kuliko miaka 1000 ya utukufu wa mwanadamu. Saa moja ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi ni muhimu kuliko starehe ambazo mwanadamu anaweza kupata miaka sijui elfu. Kwa hiyo tuone ule umuhimu wa kuwa na Kristo. Katika makanisa yetu Kristo yupo. Je, tunachukua nafasi, fursa kwenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi? Na sheria ya kanisa inasema kwamba makanisa yawe wazi ili kusudi watu wapate kwenda kumwabudu Kristo walioko katika tabernakulo. Lakini mara nyingi kwa kweli tunafunga makanisa kwa sababu ya wezi wanakuja wanavuruga vuruga vitu kule, ndio maana makanisa yanafungwa. Lakini pale ambapo kuna usalama, basi watu wapate fursa ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Huyu Yesu wa Ekaristi ndio nguvu yetu, na mara zote tunapaswa kumkimbilia yeye na sio kukimbilia sehemu nyingine. Kwa nini ukakimbilia udongo, ukakimbilie si mafuta, ukakimbilie si chumvi, ukakimbilie si kitambaa, ukakimbilie kitu gani, alafu unamwacha Kristo wa Ekaristi? Udongo hauwezi kukomboa, chumvi haiwezi kukomboa, lakini Kristo ndiye anayekukomboa. Kwa hiyo mara zote tumkimbilie Yesu wa Ekaristi, sio vitu vingine. Katika parokia moja kulikuwa na muumini mmoja ambaye anapoenda kazini kanisa lipo karibu. Kwa hiyo kila akipita anakwenda kanisani pale, na akienda kanisani ni kama tu kwa Kiingereza tunasema kuna nini U-turn, yaani anaingia tu hivi na kutoka kila siku. Na siku moja paroko alikuwa anaona, akapenda kujua kwa nini huyu mtu namuona anaingia na kutoka, anaingia tu na kutoka, anaenda kufanya kitu gani? Kwa hiyo siku moja akafanya nini? Akamwendea na kumuuliza, mimi nakuona kila wakati unakuja unaingia na kutoka, hebu nieleze ni kitu gani? Alimwambia kwamba mimi huwa naenda namwambia Kristo, rafiki, nimekuja kusalimu, alafu naondoka. Rafiki, nakuja kusalimu. Kristo alishatuambia kwamba siwaiti tena ninyi watumwa, ila rafiki. Kwa hiyo huyu mtu anaenda kumsalimia rafiki yake na rafiki na kusalimu, anaendelea na shughuli. Sasa huyu ana faida, huyu anafanya jambo jema kuliko mtu yule ambaye anapita tu. Sasa na huyu anasema, huyu mtu mmoja aliugua akalazwa akawa hoi, na madaktari walikuwa wamemkatia tamaa. Akiwa kitandani katika hali yake hiyo ya maumivu na kadhalika, na macho amefunga kwa sababu ya kuelemewa na ugonjwa, alikuja akasikia mtu anamgusa, na akajaribu kufungua macho kwa shida shida, anamuona mtu, lakini alisikia tu sauti, na huyu mtu sauti inamwambia kwamba rafiki, nakusalimu. Na baadaye ya kuona tena yule mtu, hakuona tena yule mtu. Sasa baadaye akaanza kujisikia nguvu, akanyanyuka pale kitandani. Madaktari walikuwa zamu wanapita, akamkuta yule mtu yuko mzima pale kitandani, wakashangaa, kulikoni huyu tulimwacha huyu na tulikuwa tunasubiria kwamba muda wote anakufa, lakini mbona ameketi kitandani ana furaha zote? Wakamuuliza imekuwaje? Aliwaambia tu kwamba kuna mtu alipita hapa akanigusa na wakati nikiwa kwenye usingizi, akaniambia rafiki na kusalimu, na baadaye sikumuona tena lisha zake, sikumuona ameenda wapi. Basi yule rafiki ndo nani? Ndio huyu.
Ndio huyu ambaye huyu mtu alikuwa kila siku anakwenda, kila siku anakwenda anamwambia rafiki nakusalimu, anaisha zake. Na Kristo sasa akamtembelea, anamwambia rafiki nakusalimu, akampatia uponyaji. Kwa hiyo ndugu zangu, Kristo ndiye nguvu yetu. Kristo ndiye nguvu yetu. Hakuna mwenye nguvu zaidi ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapofanya ili kongamano la Ekaristi na tunapofanya haya maandamano ya Ekaristi kurudi kule Msimbazi, tukumbuke waziwazi kwamba jamii yetu ina maumivu mengi. Jamii ina maumivu mengi. Katika familia zetu kuna nini? Kuna unyanyasaji, watoto wanafanyiwa ukatili, watu wa ndoa wanafanyiana ukatili, wadada wanaohudumu katika nyumba zetu wanafanyiwa ukatili na mambo kama hayo. Jamii yetu ina changamoto nyingi sana, nyingi tu. Kwa hiyo alafu pia tunasikia hata watu wanakufa, watu wanapotea, vitu namna hiyo. Sasa tunapofanya maandamano ya Ekaristi, Kristo anatembelea mitaa yetu huko. Kristo alipokuwa Uyahudi kule, alipokuwa anapita, watu walikuwa wanamkimbilia wakiwa na imani, na tena wengine waligusa mavazi yake wakapona, walikimbilia wakapona. Na sisi Kristo anavyopita katika mitaa yetu huko, tumkimbilie na kumwomba atuponyeshe, atuondolee maumivu ambayo yuko katika jumuiya hii. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapoanza sasa maandamano, tutaanza baraka kwanza, baadaye tutaanza maandamano tukimwomba Kristo atusaidie katika changamoto zetu. Na sasa tutaimba wimbo wa sakramenti kubwa hiyo. Umewapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako, basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unaishi na kutawala milele na milele.
Tunaanza maandamano kule mbele kabisa kutoka jimbo kuu la Tabora, dekania za Kigamboni na Mtakatifu Gaspari, waamini, watawa, mapadre na walei kutoka Metropolitan ya jimbo kuu la Tabora ndio wako kule mbele kabisa, wanafuata kule mbele kabisa waende kutoka jimbo kuu la Songea, dekania za Ubungo, Kibaha na Thomas More, mapadre, watawa, walei na kwaya husika wanafuata kule nyuma yao jimbo kuu la Mwanza, dekania za Ukonga na Mavurunza. Mjongee kule mbele sasa hivi ndio maandamano hayo. Alafu nyuma yao jimbo kuu la Mbeya na dekania za Mtakatifu Petro na Mbezi Luis, mkiwa na furaha bashasha na nyimbo za Ekaristi. Alafu watafuata watoto wa maua. Watoto wa maua watakuwa mbele ya gari la Ekaristi Takatifu. Nyuma ya gari la Ekaristi Takatifu mababa maaskofu, ambao mara nyuma yao kwaya ya UKWAKATA ndogo. Sasa naomba tuweze kumshangilia Yesu wa Ekaristi tukiimba, tukimpigia vigelegele, nderemo, tukiwa wenye furaha. Karibuni.
Jamani, sasa tuanze kutembea, tusianze kupiga picha. Tunaenda Msimbazi. Ukipiga picha hapa tutaondoka. Tuanze kwenda, picha tuwezi kumaliza kupiga.
Muwe kwenye mistari minne. Mistari minne. Mistari minne. Masista, mistari minne. Ingia kwenye maandamano kumshangilia Yesu Kristo wa Ekaristi.
Jamani, hapa mbele mtu
Kama mmekuja sio waandishi wa habari, muwe sehemu ya kuabudu Ekaristi na kumshangilia Yesu wa Ekaristi.
Napata press hapo.
Kwa hiyo muache hiyo kupiga picha, muimbe na muwe sehemu ya maandamano.
Ungeweza kumpigia kwenye simu kwa nyepesi.
Msafara wa maaskofu Nitakupiga.
Piga bana.
Wewe endelea kutembea na ukague tu msafara narudi. Kagua maaskofu narudi. Sijamalizana nao.
Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi